Ya leo tulikuwa na huyu jamaa rafiki yangu, tulikuwa tunabeba bao, tukapeleka bao mara ya kwanza na tukarudi mara ya pili. Kurudi mara ya pili, kufika katikati, yeye akaniambia amesikia kiu ya maji. Nikamwambia basi yeye enda kunywa maji. Mimi wakati nimeenda nikafikisa yangu kurudi, nikaona huyu jamaa amekaa sana. Nikakuja nikaenda mahali alikuwa anakunywa maji, nikampata pale. Wakati ameenda kukunywa maji, akaniambia bye bye na akabebwa na hiyo maji. Sasa niko na huzuni kwa venye ameenda na tulikuwa na yeye.
Asubuhi tumeamka tu kama kawaida, tukajipa shughuli kama kawaida, na kuna kazini yangu mwenye alikuwa anakuja kibarua ya kubeba bao hapo karibu na mto inaitwa Karimenu, na venye walikuwa nabeba bao, sijui nini likamshika, akaambia mwenye walikuwa na yeye, walikuwa na bradhangu ameenda kukunywa maji. Bradhangu akamwambia aache kukunywa maji ya mto juu ni chafu, waende huko juu waangalie kwa shosho juu kwa shosho hapo karibu, aende aobewe maji. Sasa yeye venye bradhangu amemwambia hivyo, akasema acha niweke bao pale chini nikurudie. Kumrudia ndio akashindwa kwani ameenda wapi. Kwenda kumwangalia ndio amempata amesquat, sijui kama anaomba ama anafanya nini. Na kwa dakika chache huyo bradhangu anasema alikuwa ameacha 40 bob hapo. Venye huyu wagadho aliangalia nyuma akaona bradhangu, akamwambia Huzia, nimeacha 40 bob hapo, unaweza ichukua na mimi kwa heri. Dakika ya kufunga macho kufungua, akamwona amebebwa na maji.